Mabadiliko ya Paula nowadays, labda naweza nisikia kutoka kwako, ukimya wake kwenye mitandao and everything na deals ambazo tunamuona nazo sasa hivi, comments nyingi sana na shout out zinakuja kwa upande wako. Ina asilimia ngapi kwa upande wako kubadilisha kuwa Paula yule ambaye tulikuwa tumemuona kwenye mitandao ya kijamii na sasa hivi ambavyo amerudi amekuwa ni mtu mwingine tofauti, the way ambavyo anakuja na deals zake, the way ambavyo anafanya matangazo yake and everything, yani amekuwa ni mtu mwingine tofauti labda na vile ambavyo watu walikuwa wanamuongelea kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa 50% ni mimi nimembadilisha, lakini 50% ni yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi hata kama ningekuwa napiga kelele gani, yeye mwenyewe asingeamua.
No, yeah.
Hata ningekuwa mbuzi nampigia gitaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu ameamua kubadilisha maisha yake.
No, yeah.
Ameamua kuja kwenye system ya mwanamke ambaye mimi nitatamani ni mweke ndani.
Okay, nice. So ilikuwa ni kwa upande wako wewe kuweza kuizungumza, ilikuwa ni kuizungumza kwako ndio pia imechangia kwa kiasi hicho.
Tuko sawa. Of course. Nimemwambia tu natakiwa kwa sasa hivi nafikiri natakiwa uishi hivi nitakuwa poa.
Okay. Okay.
Na akanisikiliza na kaamua kuja kuishi katika anaishi sasa hivi anaishi kwenye uhalisia wake. Sababu vitu vilikuwa vinatokea hivyo na nini sio maisha yake.
Nice. Kwa upande wako ilikuwa na kukata na ndio maana ulikuwa utamani labda design hiyo ya mwanamke.
Ndio. Kwa sababu mimi ni mtu naheshimika huku nje.
Yeah.
Na kwa hiyo lazima nikuwe na baby mama ambaye pia naye anajiheshimu. Ndio maana tunaheshimiana ya kabisa.
Isichafue brand.
Okay.
Stories zilizopo, sorry Omi.
Talking about
Stories zilizopo hapo hapo kwa Paula. Tunatoka kwenye baby mama tunaingia kwenye wifey. You get it?
Yeah.
yeah.
Yeah, barua tunasikia ishafika bwana. Tarehe lini?
Masuala ya ndoa unajua ni masuala no, sio personal, lakini ni jambo la heri.
Usiseme personal.
Unaelewa nakwambia, unaelewa vizuri.
Jambo la kumpendeza Mungu.
Jambo la kumpendeza Mungu, na sisi tupo kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Sometimes tunakosea vitu vya kibinadamu, ndio maana tunaomba.
Yeah.
Kwa hiyo hilo jambo la kumpendeza Mungu nimeahidi kwamba nitalitimiza kwa wakati maalum. So tukifika kwenye hizo hatua basi tutakuja hapa
Yeah.
Bwana unaye kila siku
tuwaeleze.